Mwanangu Nyoka, nimekuita hapa, nataka niongee na wewe kuhusu swala la kuoa. Mtoto kila siku anasumbua, anamtaka mama yake. Amezoea kuita bibi, kazoea kuita baba, anamtaka mama yake. Sasa basi, fanya ufanyavyo, uoe.
Ni kweli mama, kila jambo linakwenda kwa mipango. Kuoa hilo jambo lipo nalifikiria sana, lakini lazima nipate mke aliyokuwa mwema, sio bora mke, ili aweze kunisaidia mimi na hata mwanangu na hata wewe mama. Kila kitu mipango, na tukipanga mipango kila jambo litakwenda sawa, ila lazima nipate mke aliyokuwa mwema. Shila, hivi karibuni mwanangu utafurahi. Sawa baba? Kila jambo lazima nipambane, nitalifanyia kazi mama.
Sawa, nimekuelewa, ila ufanye bidii. Shila, umesikia babako alivyoahidi eh? Amesema atakuletea mama siku sio nyingi. Sawa mjukuu wangu? Usisumbue tena. Sawa eh? Haya mjukuu wangu.
Sasa mimi kama nilivyokuambia, leo hii tumekutana tena, naomba unipatie lile jibu langu.
Kwani mimi nilikwambiaje? Subiri nitakujibu. Mbona una haraka hivyo?
Sasa nitasubiri hadi lini? Na mimi pia binadamu lazima niwe na haraka. Bila haraka unafikiri itakuwaje? Mimi nakuhitaji kwa haraka.
Haraka haraka haina baraka. Wewe endelea kusubiri, mimi nitakujibu.
Mimi nitasubiri mpaka lini Emi?
Nimekwambia nitakujibu.
Sana ndugu yangu.
Sawa, tuendelee ndugu yangu.
Mbona uko mpole sana rafiki yangu?
Ni kweli, unajua maisha na mapenzi wakati mwingine umpate mtu anaojua thamani ya mapenzi. Mara kwa mara nikiwa nahangaika na kusumbuka sana ndani ya moyo wangu.
Kwa nini unaongea hivyo?
Kama unavyojua, mara mbili mara tatu nimeweza kukutana na bibi Emi. Nimemshauri sana lakini bado hataki kunielewa.
Yaani Emi ndo ambaye ndo binti unaosema wewe? Safi sana. Yaani kama ni Emi, kusema kweli hata mimi nakushauri. Yaani pale umepata mwanamke. Kwa sababu ukija kuangalia yule Emi, ana mambo mengi. Hana umalaya yule. Yaani wanampenda hata mtaani hapa. Afu umemwona yule bla zake Kiso? Ayayayayaya. Yaani anamlinda. Yaani unaweza ukasema yule Emi ni mtoto mdogo. He. Anamlinda sana.
Kwa hiyo naweza nikatengeneza tafalani baina yangu mimi na Kisu.
Kwanza mimi sikushauri. Yaani usimame naye hapa mtaani. Yaani yule pale Kisu akikuona ugomvi. Yaani ugomvi kweli sio siri. Yaani pale Kisu na yule babake wanamsimama. Alafu rafiki yangu sio mpaka uchukue eti usimame naye njiani. Na kushauri kitu kimoja. Peleka barua tu.
Choneke, hilo ni jambo la msingi sana uliongea. Na kama nikifanikisha kupeleka barua nitakuwa huru na sitoweza kuleta tena migogoro na watu.
Ni kweli kabisa. Yaani barua ndio kila kitu.
Hilo ni jambo zuri.
Basi lazima nifanye huo mpango.
We. Kwa sababu ukipeleka barua unakuwa uhuru.
Nataka wewe ndio upeleke hiyo barua.
We. Wewe. Yaani sikiliza, na kuahidi kitu kimoja. Yaani kipindi unapopeleka barua unaoa, na mimi mwezi unaokuja huyo. Mimi nipo geto peke yangu hapa. Yaani sikufichi hiyo siku kwanza mziki unakuwa uwanjani.
Achana na mambo hayo Choneke kwanza.
Baba, uo mpilipili na maua yake, mpilipili na maua. Ah, jamani.
Achana na mambo hayo kwanza Choneke. Kwanza tupate jiko alafu ndo mambo mengine.
Hapo jiko lazima itapatikana. Sasa sikiza nikwambie. Sasa midevu hii nyoe, minywele minini.
Ah, hizi ni ndevu, hizi ndevu suna kiukweli. Yaani hizi ndevu huwezi sikushughulishe kabisa.
Sawa, ndevu suna sasa ndo vululu kama hivi. Ah, unanitia aibu.
Abe mjukuu wangu.
Mbona wenzangu kila masaa naita mama, mimi naita bibi, baba mwenyewe namtaka mama nimuite.
Unamtaka mama mjukuu wangu? Kwani baba amekuahidi anakuletea mama yako siku sio nyingi?
Ndio.
Ehe, basi usiwe na wasiwasi. Sawa eh?
Ndio.
Mama anakuja. Ukiona tumekula ubwabwa tu hapa, jua mama yako anakuja. Sawa eh?
Ndio.
Usiwe unajisikia vibaya mjukuu wangu.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Mimi ni bibi yako na yule ni baba yako. Kwa hiyo mama anakuja.
Haya.
Sawa, utafurahi eh?
Ndio.
Sana.
Ndio.
Kweli mjukuu wangu?
Ndio.
Nakujua wewe. Sasa aya, nenda kafanya kazi ile nilokupa. Kajukuu kangu jamani, na una raha. Na apate mama tu maswali yaniishie. Kila siku naulizwa maswali. Mama, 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 mama. Huyu mwanangu naye ajitahidi kuoa. Mwanangu, mbona leo umechoka choka sana? Naonyesha una mawazo. Unawaza nini?
Ni kweli mama, nikiwa nikifikiria wewe na mwanangu Shira, kwa sababu kila jambo ninalolifanya ni kuweza kukufikirieni nyinyi. Kwa hali yako uliyokuwa nayo mama na yale maneno ulionieleza, ni lazima nitafute mchumba. Na sasa lile jambo nimelifanyia kazi.
Umepata mchumba mwanangu?
Mchumba nimempata.
Na mchumba huyo ni nani?
Ni yule rafiki yake na Ashura, anaitwa Emi.
Emi. Emi nimemkubali kwa sababu yule binti ni mpole, ni mtaratibu, ana heshima, mkubwa kwa mdogo yeye anamheshimu. Kwa yule ninakubali, najua anaweza kumlea mjukuu wangu. Sasa naomba ufanye hima ndani ya wiki hizi mbili tuwe tumepeleka barua.
Sawa mama, nimekuelewa. Ila ngoja nifike ndani kidogo nikapumzike. Hilo nitalifanyia kazi.
Sawa mwanangu. Mungu ni mwema.
Mama, mimi kule nimeenda, nimepeleka vielelezo vyote na umeniambia nisubiri watanipigia simu.
Ndio. Sawa sawa. Nitashukuru sana mwanangu. Yaani nitafurahi kweli unakukaa hivi hivi bila kazi. Yaani wewe acha tu.
Odi.
Karibu baba.
Aya, asante.
Karibu baba.
Asante mama.
Karibu.
Asante. Aya, sawa. Na hapa.
Sawa, sio kutoka hapo.
Ah, safi. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Vipi baba, nimemkuta?
Yupo amepumzika ndani.
Ah, nilikuwa nina shida naye mama moja.
Haya.
Mume wangu.
Naam.
Na wageni nje.
Wageni gani jamani, kupumzika mtu usipumzike kila dakika tu wageni jamani. Ah, mke wangu bwana mama yenu wewe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi?
Sawa, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marhaba, familia vipi?
Ah, safi kabisa.
Karibu.
Haya, asante.
Mwana mwalimu wangu. Unajua na maongezi tukae chini.
Ndio baba. Ni kweli baba.
Tutizamane usoni.
Sawa sawa baba.
Nijue shida yako na ujue shida yangu.
Ndio kweli baba.
Hauna kosea bwana.
Ah, mnakosea baba, mna.
Unajua sisi bwana wazee wa zamani. Ya Allah akbar. Ya Allah. Utu uzima tena huu baba. Haya lete maneno yako mwana.
Mimi bwana baba nimeagizwa.